Oh, asante sana, asante sana studio. Hakika kipindi ni Morning Trumpet. Mimi ni Jamal Hashim ninayekuletea matangazo haya kutoka katika jiji la Dar es Salaam. Dunia bado ikiwa na hofu kutokana na kuenea kwa kasi kwa ugonjwa wa corona, na hasa katika mataifa ya Ulaya hivi sasa Italy, ugonjwa huu umeonekana ukiendelea kuathiri watu wengi na baadhi ya huduma za kijamii sasa zimeanza kufungwa. Na ugonjwa huu umeanzia katika jimbo la Wuhan nchini China, na hivi sasa idadi ya watu ambao wamekufa na ugonjwa huu imeendelea kuongezeka sana, hasa katika mji wa China, ambao mkurugenzi mkuu wa hospitali mmoja nchini China katika jimbo la Wuhan amekufa jana. Mkurugenzi mkuu wa hospitali amekufa jana kutokana na ugonjwa huu wa corona, virusi hivyo vya ugonjwa wa corona, hali ambayo imeleta wasiwasi sana hasa kwa wauguzi ambao walikuwepo katika hospitali hiyo nchini China. Nchini Saudi Arabia wao wamepiga marufuku kwamba hivi sasa ibada yote ya umra kwa wale waumini wa dini ya Kiislamu huwa wanahudhuria kule kwa ajili ya kufanya ibada ya umra na hali kadhalika hija. Hivi sasa Saudi Arabia imepiga marufuku kwanza katika kipindi hiki, imezuia watu kutoka mataifa mengine kuingia katika taifa hilo kutokana na kuanza kudhibiti ugonjwa huu wa virusi hivi vya ugonjwa wa corona, ambavyo madaktari watafiti wakiwa katika vyumba vya maabara hivi sasa wakihangaika kutafuta tiba ya ugonjwa huu ambao umeanza kuathiri sana sekta mbalimbali za kiuchumi, kiafya na hali kadhalika kiutamaduni. Leo tunazungumzia magonjwa adimu duniani, kwa maana kwamba kesho tarehe 29 mwezi wa pili Tanzania kwa kushirikiana na nchi nyingine duniani zitaungana katika kuadhimisha kuadhimisha pamoja na kufanya tathmini juu ya magonjwa hayo yakijulikana kama magonjwa adimu. Katika shughuli hiyo basi, kwa Kiingereza inaitwa rare disease. Katika shughuli hiyo ambayo itafanyika kesho, mgeni rasmi anatarajiwa kuwa Mama Samia Suluhu Hassan, ambapo ataungana na taasisi tofauti tofauti ambazo zinashughulika na magonjwa haya. Ninaye Kenneth Mbwaji, yeye ni makamu mwenyekiti kutoka Tanzania Society of Human Genetics. Karibu sana.
Nashukuru sana.
Habari za asubuhi.
Salama.
Kwa bwana, naona nimetaja ugonjwa virusi vya ugonjwa wa corona ukashtuka kwanza.
Yeah, inatisha, inatisha. Yeah, inatisha. Lakini naamini suluhisho litapatikana.
Suluhisho litapatikana.
Yeah, suluhisho litapatikana.
Lakini unaonaje hali hii sasa ambayo inaendelea sasa hivi katika bara la Ulaya?
Well, inatisha, lakini kutokana na nilivyosoma kwenye tafiti walizofanya ugonjwa wa corona rate yake ya maambukizi ni kubwa, lakini mortality rate, yani kwamba kusababisha kifo, mtu anaweza kupata lakini wanasema wanaopata asilimia 2.5 ya watu waliopata wanaishia kufa, tofauti ukilinganisha labda na ile influenza outbreak iliyofanyika mwaka iliyotokea mwaka 1989. Zaidi ya asilimia 50 ya watu walikuwa ukipata asilimia za watu 50 ambao wanapata walikuwa wanaishia kufa. Kwa hiyo kuna matumaini.
Kuna matumaini.
Yeah, ukilinganisha labda na SARS au ile MERS outbreak ilizotokea, rate ya mortality ilikuwa kubwa kuliko ya corona. Nadhani kuna matumaini makubwa.
Lakini mbona sikia wanatajwa wazee sana ndo wanachukuliwa na ugonjwa huu.
Hapo sasa kuna sababu za
Sababu za kibiolojia.
Kuna sababu za kibiolojia na wataalamu wanaweza wakatuambia sana, lakini cha kumshukuru Mungu kwamba Tanzania bado haijafika.
Wakatuambia zaidi. Sasa Umesema jambo zuri, tumshukuru Mungu na tumuombe Mungu Tanzania usifike ugonjwa huu ambao umekuwa ukiangamiza maisha ya watu.
Ni kweli.
Tuzungumzie sasa magonjwa haya adimu duniani. Sisi tunaungana na mataifa mengine siku ya kesho Kuadhimisha siku hii ya magonjwa adimu.
Sahihi.
Magonjwa adimu yenyewe tunayataja ni yapi hayo?
Yeah, magonjwa adimu adimu ni chache manake. Na kwa kuweza kuelezea magonjwa adimu kutokana na utafiti ulivyofanyika kwa wenzetu Ulaya, ni magonjwa machache sana Ambayo inampata takriban kwa wastani wa mtu mmoja katika watu 2000, ambao kwa ukichukua katika dunia tupo watu kama bilioni 6, kwa hiyo ni kama asilimia 5. Kwa kuna watu milioni 300 katika bilioni 6 ambao wanaumwa magonjwa adimu. Yanaitwa magonjwa adimu kwa sababu ni magonjwa ambayo chanzo chake hakijulikani, na kutokana na kupanuka kwa sayansi ya vinasaba imeonyesha kuhusisha asilimia 75 ya magonjwa adimu ambayo hayana chanzo yanahusika na mabadiliko ya mfumo wa vinasaba. Na hivyo vipimo vyake na matibabu yake bado hajaelea kwa sababu taaluma hiyo bado ni changa. Na kwa Tanzania kwa bahati mbaya kuna watu wana magonjwa hayo lakini hajawekewa katika makundi kwa sababu kama nilivyosema anapata moja katika watu 2000. Kwa hiyo hata utambuzi umekuwa ni mgumu. Inawezekana mtu akamweka katika ulemavu au katika magonjwa ambayo mtu amekuwa ameambukizwa, lakini kumbe sio, ni magonjwa adimu. Na kama ulivyotaja, tarehe 29 ya kila mwaka ni siku ya ukumbukizi ya haya magonjwa adimu. Lengo kuu ni kuhamasisha jamii kuweza kuyafahamu, kuyatambua na zaidi kupinga dhana potofu ya magonjwa haya adimu, kwa sababu mtu anaweza akamweka mtu ndani asimtoe, kumbe anahitaji kupata msaada wa wataalamu.
Ya magonjwa msaada. Sawa sawa. Na yapo mangapi hayo magonjwa adimu hasa katika nchi yetu?
Kwa bahati mbaya data na utafiti haujafanyika, na ndio lengo kubwa sana la kuweza kuanzishwa kwa taasisi kama Tanzania Society of Human Genetics pamoja na wenzetu wa Ali Kimara Rare Disease Foundation, ambao nikipata muda naweza nikakuelezea hawa ni kina nani na sisi ni kina nani. Lakini tafiti zilizofanyika kwa wenzetu huko nje, kuna takriban aina 6,000 za magonjwa adimu. Ninaposema 6,000 kwa katika watu 2000 mmoja akiwa na magonjwa adimu, tukiwa na watu 10,000 kuna watu watano na magonjwa adimu, na inaweza kuwa ni magonjwa adimu matano tofauti ambayo hayahusiani kabisa. Kwa hiyo takriban na magonjwa aina 6,000. Na kama nilivyosema, kwa sababu hatuna data na hatujaweka mkazo katika haya magonjwa adimu Tanzania, kuna watu wanaumwa na tukashindwa kuyatambua na magonjwa akawa hayana majina.
Kwa nini haikawekwa mkazo kama magonjwa hayo yanaleta fedheha na kuleta hali fulani ya mtu kutojisikia sawa sawa?
Ni msisitizo nadhani ukosefu wa utafiti alafu na ukosefu wa elimu, na hivyo ndio vitu vikubwa ambavyo vimechangia. Na ndio maana kwa kuungana na Ali Kimara, Tanzania Society of Human Genetics, na hii siku ya kesho kualika watunga sera, kutakuwa na jopo la watunga sera pamoja na wataalam wa sayansi ya vinasaba ambao watatoa mustakabali na mwongozo wa kuweza kusaidia watunga sera, wanasiasa, ili iingie katika sera za afya na elimu ili iweze kutambulika. Kwa inawezekana imekuwepo, lakini imekuwa inayo katika kundi tofauti au kusahaulika kutokana na dhana ambayo tunayo.
Hebu nisaidie. Kwa wakati huu tunafanya kumbukizi ya magonjwa adimu duniani. Haya magonjwa adimu yanatofautiana kutokana na maeneo ama kutokana na nchi tofauti tofauti na mazingira tofauti tofauti na hali ya hewa tofauti.
Yes, inawezekana mazingira yanaweza kachangia pia katika, kwa sababu nikirudi pale kwenye genetics ambayo nilikuwa naisema, nadhani wengi tumesoma genetics mashuleni kwenye biology. Inawezekana tusijue faida hiyo taaluma ya genetics, lakini upesi upesi tu sisi tunarithi chembe chembe za urithi kutoka kwa wazee wetu au viini tete ambavyo vinaitwa vinasaba. Na kazi kubwa ya vinasaba ni kutoa taarifa na mwongozo wa maumbile ya mtu. Na maumbile ninavyosema sio maumbile tu ya nje, lakini kwa maumbile ya ndani ambayo tunaweza tusiyaone kama akili au kinga. Mabadiliko yote katika vinasaba automatically yanasababisha mabadiliko ya nje. Inaweza kuwa ni upungufu au kutokuwa upungufu. Sasa mabadiliko haya yanaweza kusababishwa pia na mazingira ambayo mtu anakuwepo. Yanaweza kwa mfano mtu katika mionzi ya jua au mionzi ya gamma rays, ikibadilisha mfumo ule wa vinasaba, automatically inabadilisha mfumo wa maumbile, na hivyo unapata ugonjwa fulani ambao inawezekana sio ugonjwa wa kuambukizwa, na hivyo kawa ugonjwa adimu, lakini katika classification ikawa ngumu kumweka huyo mtu katika kundi. Kwa hiyo
Sasa mimi najitambuaje kwamba hapa hivi sasa na huu ugonjwa adimu?
Na ndio hiyo changamoto ambayo hatujafanya utafiti wa kutosha, hatujafanya elimu ya kutosha, lakini kuna dalili ambazo kutokana na wataalamu wa hii sayansi ya vinasaba na wataalamu wa genetics ambao wameiweka, kuna dalili ambazo mara nyingi inahusisha mabadiliko ya muonekano na inaonekana kidogo na ulemavu, kupata magonjwa nyemelezi mara kwa mara ambayo sio lazima ni maambukizi, lakini Bado hiyo, na ndio maana nasema nadhani kuanzia kesho baada ya kukutana na watunga sera na pia kutakuwa na wadau tofauti kutoka sekta ya afya, utawekwa mwongozo ambao utasisitiza jinsi gani ya kuweza kutambua haya magonjwa ambayo ni magonjwa adimu.
Haya magonjwa. Kenneth, na nafikiri siku ya kesho itakuwa nzuri zaidi na tutashiriki hapo kuona kwa namna gani huu magonjwa adimu tunafahamu kwa kina, tumeshafahamu kutokana na maelezo yako. Sasa tunafahamu kwa kina ili wakati mwingine tukikuita hapa tunajua tunayadadavua hasa kwa undani wake. Lakini tunashukuru kwa maelezo hayo mafupi na tumeweza kufahamu kuhusiana na magonjwa hayo adimu na kwamba nasi tunaungana na mataifa mengine duniani katika kumbukizi ya kuadhimisha na kufanya tathmini na kufanya mijadala mbalimbali inayohusiana na magonjwa ya adimu. Nakushukuru sana.
Asante sana.
Asante, kila laheri. Ndo shughuli yenyewe ndo siku ya kesho, na mgeni rasmi anatarajiwa kuwa Mama Samia Suluhu Hassan, makamu wa rais wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi ni Jamal Hashim. Hakika imekuwa ni Ijumaa nzuri sana kwa leo kuwa na mambo tofauti tofauti ambayo yameweza kutufanya kuipamba asubuhi hii vizuri. Kwa hivi sasa Sofia Kilumanga atakuja kwa ajili ya kushusha burudani na itakuwa ni burudani aina yake. Hakika nimshukuru sana msimamizi wa kipindi hiki Sauda Hussein ambaye ndiye alikuwa anasimamia matangazo haya. Mwisho wa kipindi hiki ni maandalizi ya kipindi kinachokuja, na nikutakie siku njema isiyokuwa na bughudha. Hadi wakati mwingine tena, asante.